Hello, karibu sana kwa channel yangu, na leo nataka tuongelee kuhusu hizi fennel seeds na tuongee faida zake, kwa sababu tukiwa pale nyumbani jikoni kwa Mwarabu huwa tunaona hizi vitu na hatujuangi maana yake, hatujuangi ni za nini. Tunaonanga tukiweka kwa mchele na sometimes tunaona wakiweka kwa maji warm, usichemshe. Ukichemsha utaua zile vitamins, sawa? Utaua zile vitamins na itakupatia ile faida kubwa. Unaweza ona amekwambia umchemshie maji warm na umwekee kijiko moja ile ndogo kwa idadi ya kikombe moja tu, na unaifunika, unaacha ina cool, asubuhi anakunywa. Unashindwa hii kitu anakunywanga every day ni ya nini? Guys, ina faida nyingi sana. Licha na kupikia pale mchele, ina faida nyingi sana kwa mwili. Kwanza, hii inasaidia sana kutoa cholesterol. Sawa, cholesterol mbaya, na huwaga inasaidia sana wanawake. Yaani ukiwa mwanamke ukikula hii, ukikunywa hiyo maji yake, unakuanga unaimarisha mwili yako mahali pakubwa sana, kwa sababu either uko umri gani, wenye wanaingia menopause, wenye wana shida ya periods, ni nzuri sana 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 sana, kwa sababu wakati mtu anaingia menopause kuna shida aina fulani zinasumbua mwanamke, venye tu unaonanga ile wakati yani ya ukianza kupata periods, kuna zile maumivu wanawake wanasikianga, kuna zile mafeelings watu wanasikianga. Kwa hivyo hizi ni nzuri wakati unaingia menopause ama tu wakati uko tu vizuri, sawa. Ni nzuri sana na inasaidianga ku lose weight, kama maybe unataka ku lose weight, ni nzuri sana. Wenye wako na shida ya kunuka mdomo, chukua tuwili tafuna, my friend, shida ya kunuka mdomo hakuna siku ingine tena. Iko na calcium, iko na magnesium na pia iko na fiber. Sawa, iko na fiber, iko na iron. Sawa, ni nzuri sana. Na kama uko na shida ya kuona, ni nzuri sana kwa macho. Mtu yote mwenye maybe anaweza akakuwa na shida ya macho, ni nzuri. Inasaidia pressure. Hii ukikunywa pressure yako itakuwa ikiwa vizuri sana. Ni nzuri kwa tumbo, kama unasikia ni kama tumbo imefura ama uko na acid, ni nzuri sana kwa kukusaidia kwa hiyo shida. Kama uko na aina yoyote unasikia tumbo ni kama imefura, ni nzuri sana, na ni nzuri sana ya inaosha mwili na kutoa vitu zenye hazifai kwa mwili. Iko na fiber pia nimesema, na ina faida nyingi sana. Nimesema mwenye ako na shida ya macho ni nzuri, na pia inasaidia kukukinga usipate ugonjwa wa kansa. Sawa, na inasaidia sana skin. Wakati unakunywa hii skin yako itakuwa nzuri kabisa kabisa, na pia inasaidia kufanya bones zikuwe na nguvu. Inasaidia sana mifupa yako iwe na nguvu. Na nimesema kama uko na shida na blood pressure ni nzuri. Inasaidia kutoa uchafu kwa tumbo, na pia nimesema inasaidia kunini ukitaka ku lose weight una lose, na ni nzuri kwa wenye uko na shida ya cholesterol, ni nzuri sana. Ina boost immunity zako, ina boost immunity zako na inaosha damu inakuwa nzuri. Sawa. Ni nzuri kwa wenye uko na shida labda ya moyo, ni nzuri sana, na nimesema ni nzuri sana kwa kubalance hormones. Wanawake tunakuanga na shida ya hormones. Ni nzuri sana kwa kubalance hormones zako ndio zikuwe vizuri. Hormones zikikuwa vizuri, hata kama unaingia menopause hautakuwa na mashida. Si unajua hautakuwa tena mashida, hautakuwa na mashida za nywele kukatika, hautakuwa na mashida za kusikia kuchoka mwili, hautakuwa na mashida nyingi za zenye mi naonanga watu wengine wanawake wakiingia menopause waga wanaanza kupata mashida, unasikia Unaanza kuwa na ile feeling ni kama tu bado period zinakuja na inakuletea shida, mpaka sometimes utapata ni kama unakosana na watu. Venye tu unaonanga tukibehave tukiwa kwa period, ndio pia ukianza kuingia menopause inaweza ikakuletea hiyo shida. Kwa hivyo hii ni kitu yenye unaweza afford pale nyumbani, na ukiona hapo nyumbani ukipikia Mwarabu, kama uko Mwarabu, kama uko Kenya, enda Eastleigh kwa ile place inauzangwa hizi vitu za viungo za mchele, enda ununue, ni bei rahisi kabisa. Kaa na tumbegu twako hapo kila siku, koroga venye umeona na usiichemshe. Na pia unaweza kuisaga, ndio unachota tu kama kijiko, unakoroga na maji warm, unakunywa. Kwa sababu pia hii ukisoak hivi, mi naonanga ni kama una waste pia dawa nyingi. So mi mara nyingi napendanga kuikoroga. Na wenye mko na shida ya periods, wenye periods zenyu hazikuji, muangalie kama hormones zenyu haziko balance vizuri, hii itawasaidia. Na pia hii fennel seed na ukichanganya na fenugreek, hiyo mchanganyiko itakusaidia sana kuweza kukusaidia period zako kukuja, kwa sababu zikiwa mbili pia zinasaidianga kusaidia kubalance hormones, na kwa hivyo hormones zako zikikuwa nzuri damu yako itatoka. Na ni nzuri sana kwa wale wamama wananyonyesha. Kama unanyonyesha, tumianga hii kila siku, itasaidia pia mtoto, kwa sababu ile kitu unakula ndio mtoto ananyonya, na pia itasaidia maziwa itakuwa nyingi. Sawa. Kwa hivyo mbona tusitumie turembeke wamama, na ina faida zingine nyingi sana zenye sijasema za undani huko kabisa, wanawake mnajua. Ukitaka unaweza ukanipata kwa inbox yangu nikakwambia kazi zingine yenye itaenda kukufanyia, na huku kwa sehemu ya utumbo ya mtoto na kukuosha mauchafu. Hakuna siku utakuja kunuka vizuri, na pia ni nzuri kwa infection. Wenye mnakuwa na ututu infection tudogo tudogo, hii ni nzuri, itakusaidia kuweza kutoa hizo uchafu, kuacha Victoria yako ikuwa nzuri, kunuka vizuri na pia kuikaza. Si mnaelewa mama? Tu vitu kama hutu ndio tunatengenezanga wamama. Ukiwa pale nyumbani mtu anaonanga wewe ni fala, lakini unajua zile vitu unafanyanga. Na unajua mwanamke akijua siri, siku hizi wa mwanamke hawezi ambia mwanamke mwingine, ananyamazanga nayo. Kwa hivyo ukitaka kujua tu series, kujanga hapa kwangu, tunaelimishana na wafundisha mkuwe healthy, na pia msisahau kusubscribe. Tuendelee kuimarisha afya zetu. Thank you very much. Siku njema. Hello, karibu sana kwa channel yangu, na leo nataka tuongelee kuhusu hizi fennel seeds na tuongee faida zake, kwa sababu tukiwa pale nyumbani jikoni kwa Mwarabu huwa tunaona hizi vitu na hatujuangi maana yake, hatujuangi ni za nini. Tunaonanga tukiweka kwa mchele, na sometimes tunaona wakiweka kwa maji warm, usichemshe. Ukichemsha utaua zile vitamins, sawa? Utaua zile vitamins na itakupatia ile faida kubwa. Unaweza ona amekwambia umchemshie maji warm na umwekee kijiko moja ile ndogo kwa idadi ya kikombe moja tu, na unaifunika, unaacha ina cool, asubuhi anakunywa. Unashindwa hii kitu anakunywanga every day ni ya nini? Guys, ina faida nyingi sana. Licha na kupikia pale mchele, ina faida nyingi sana kwa mwili. Kwanza, hii inasaidia sana kutoa cholesterol. Sawa, cholesterol mbaya, na huwaga inasaidia sana wanawake. Yaani ukiwa mwanamke ukikula hii, ukikunywa hiyo maji yake, unakuanga unaimarisha mwili yako mahali pakubwa sana, kwa sababu either uko umri gani, wenye wanaingia menopause, wenye wana shida ya periods, ni nzuri sana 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 sana, kwa sababu wakati mtu anaingia menopause kuna shida aina fulani zinasumbua mwanamke. Venye tu unaonanga ile wakati yani ya Ukianza kupata periods, kuna zile maumivu wanawake wanasikianga, kuna zile mafeelings watu wanasikianga. Kwa hivyo hizi ni nzuri wakati unaingia menopause ama tu wakati uko tu vizuri. Sawa, ni nzuri sana na inasaidianga ku lose weight kama maybe unataka ku lose weight, ni nzuri sana. Wenye wako na shida ya kunuka mdomo, chukua tuwili tafuna, my friend, shida ya kunuka mdomo hakuna siku ingine tena. Iko na calcium, iko na magnesium na pia iko na fiber. Sawa, iko na fiber, iko na iron. Sawa, ni nzuri sana. Na kama uko na shida ya kuona, ni nzuri sana kwa macho. Mtu yote mwenye maybe anaweza akakuwa na shida ya macho, ni nzuri, inasaidia pressure. Hii ukikunywa pressure yako itakuwa ikiwa vizuri sana. Ni nzuri kwa tumbo, kama unasikia ni kama tumbo imefura ama uko na acid, ni nzuri sana kwa kukusaidia kwa hiyo shida. Kama uko na aina yoyote unasikia tumbo ni kama imefura, ni nzuri sana na ni nzuri sana ya inaosha mwili na kutoa vitu zenye hazifai kwa mwili. Iko na fiber pia nimesema, na ina faida nyingi sana. Nimesema mwenye ako na shida ya macho ni nzuri, na pia inasaidia kukukinga usipate ugonjwa wa kansa. Sawa, na inasaidia sana skin. Wakati unakunywa hii skin yako itakuwa nzuri kabisa kabisa, na pia inasaidia kufanya bones zikuwe na nguvu. Inasaidia sana mifupa yako iwe na nguvu. Na nimesema kama uko na shida na blood pressure ni nzuri. Inasaidia kutoa uchafu kwa tumbo, na pia nimesema inasaidia kunini ukitaka ku lose weight una lose, na ni nzuri kwa wenye uko na shida ya cholesterol, ni nzuri sana. Ina boost immunity zako, ina boost immunity zako na inaosha damu inakuwa nzuri. Sawa. Ni nzuri kwa wenye uko na shida labda ya moyo, ni nzuri sana, na nimesema ni nzuri sana kwa kubalance hormones. Wanawake tunakuanga na shida ya hormones. Ni nzuri sana kwa kubalance hormones zako ndio zikuwe vizuri. Hormones zikikuwa vizuri, hata kama unaingia menopause hautakuwa na mashida. So unajua hautakuwa tena mashida, hautakuwa na mashida za nywele kukatika, hautakuwa na mashida za kusikia kuchoka mwili, hautakuwa na mashida nyingi za zenye mi naonanga watu wengine wanawake wakiingia menopause waga wanaanza kupata mashida, unasikia unaanza kuwa na ile feeling kama tu bado period zinakuja na inakuletea shida, mpaka sometimes utapata ni kama unakosana na watu. Venye tu unaonanga tukibehave tukiwa kwa period, ndio pia ukianza kuingia menopause inaweza ikakuletea hiyo shida. Kwa hivyo hii ni kitu yenye unaweza afford pale nyumbani, na ukiona hapo nyumbani ukipikia Mwarabu, kama uko Mwarabu, kama uko Kenya, enda Eastleigh kwa ile place inauzangwa hizi vitu za viungo za mchele, enda ununue, ni bei rahisi kabisa. Kaa na tumbegu twako hapo kila siku, koroga venye umeona na usiichemshe. Na pia unaweza kuisaga, ndio unachota tu kama kijiko, unakoroga na maji warm, unakunywa. Kwa sababu pia hii ukisoak hivi, mi naonanga ni kama una waste pia dawa nyingi. So mi mara nyingi napendanga kuikoroga. Na wenye mko na shida ya periods, wenye periods zenyu hazikuji, muangalie kama hormones zenyu haziko balance vizuri, hii itawasaidia. Na pia hii fennel seed na ukichanganya na fenugreek, hiyo mchanganyiko itakusaidia sana kuweza kukusaidia period zako kukuja, kwa sababu zikiwa mbili pia zinasaidianga kusaidia kubalance hormones, na kwa hivyo hormones zako zikikuwa nzuri damu yako itatoka. Na ni nzuri sana kwa wale wamama wananyonyesha. Kama unanyonyesha, tumianga hii kila siku, itasaidia pia mtoto, kwa sababu ile kitu unakula ndio mtoto ananyonya, na pia Itasaidia maziwa itakuwa nyingi. Sawa. Kwa hivyo mbona tusitumie turembeke wa mama, na ina faida zingine nyingi sana zenye sijasema za undani huko kabisa, wanawake mnajua. Ukitaka unaweza ukanipata kwa inbox yangu nikakwambia kazi zingine yenye itaenda kukufanyia, na huku kwa sehemu ya utumbo ya mtoto na kukuosha mauchafu. Hakuna siku utakuja kunuka vizuri, na pia ni nzuri kwa infection. Wenye mnakuwa na ututu infection tudogo tudogo, hii ni nzuri, itakusaidia kuweza kutoa hizo uchafu, kuacha Victoria yako ikuwa nzuri, kunuka vizuri na pia kuikaza. Si mnaelewa mama? Tu vitu kama hutu ndio tunatengenezanga wa mama. Ukiwa pale nyumbani mtu anaonanga wewe ni fala, lakini unajua zile vitu unafanyanga. Na unajua mwanamke akijua siri, siku hizi wa mwanamke hawezi ambia mwanamke mwingine, ananyama.